Shambulizi za Westgate. Na Kenya inapoadhimisha miaka 10 baada ya shambulizi hilo kufanyika, mwanahabari wetu Moige William alizuru baadhi ya maduka ya jumla hapa jijini Nairobi na kaunti ya Kiambu ili kutathmini hali ya usalama. Na kama anavyoarifu, maduka mengi hayajaweka mikakati ya kiusalama, baadhi yakikosa walinzi, huku walinzi aliokutana nao wakikosa kutilia maanani kazi zao na kuhatarisha maisha ya wanaozuru maeneo hayo.
Miaka 10 iliyopita tarehe kama ya leo, magaidi wanne walivamia duka la jumla la Westgate hapa jijini Nairobi, shambulio lililopelekea vifo vya watu 72 na takriban watu 200 kujeruhiwa. Tukio hilo likibadilisha taswira ya usalama nchini, haswa katika maeneo ambayo idadi kubwa ya wananchi wanazuru na hata katika magari ya usafiri wa umma. Swali kuu ni je, miaka 10 baadaye hali ya usalama katika maduka ya jumla imeimarishwa? Kwa leo tutazuru maeneo ambayo kwa kawaida watu wengi wanaweza kuzuru pale, ikiwemo yale maduka makubwa. Na siku ya leo tuko na huu mkoba, tutaweka kompyuta hii. Ni kifaa ambacho kwa kawaida kinaweza kutambulika na wale wakaguzi pale kwenye lango. Pia tuko na hili kifaa na pia tuko na tunda ambalo linakaa kilipuzi cha aina. Tutaona kuona kama wataweza kukagua bagi letu. Vitu hivi tutaviweka ndani. Twende. Katika duka hili la jumla ambako mamia ya Wakenya wamezuru kununua bidhaa, niliweza kuingia mle ndani bila hata mlinzi yoyote kutaka kujua ni nini nilichobeba. Sikuulizwa swali hata moja. Na katika duka la pili, taswira ni sawa, hakuna aliyeshughulika na nilichobeba. Maeneo mawili ambapo watu wengi huingia na kutoka, na hakuna mlinzi yoyote ama askari yoyote alishughulika kuangalia ni nini kiko ndani ya mkoba wangu. Katika duka hili angalau walinzi walifanya mambo tofauti. Nikielezwa nifungue mkoba na wakapata kuchungulia ndani tu. Tumeingia moja wapo ya maduka makubwa. Hapa kuna maeneo mawili ya ambapo unakaguliwa. Angalau hapa tumeweza kukaguliwa na wameangalia nini kiko ndani ya mkoba. Katika kuangazia hali ilivyo, tulizuru zaidi ya maduka manne ya jumla, taswira ikisalia ile ile. Baadhi ya maeneo ambayo tumezuru, mengine wanaangalia ni nini kilicho ndani ya mkoba, lakini mengine hawaangalii, hawana shughuli. Ingia tu.
Mtazamaji, ndo hali halisi, taarifa ambayo tunazidi kufuatilizia ili tukuweke sawa uweze kujua.